Kwa mtazamo wako, ukitazama timu ya Simba, unadhani kwa nini mashabiki wao wanasema kwamba timu haichezi vizuri? Tukimalizia kabisa.
Hawajui mpira. Yes, hawajui mpira. Sasa hivi Tanzania imekuwa ni ukipewa mic wewe kocha, wewe mchambuzi na hata baadhi ya wachambuzi na wengine wanatumia tu platform kwa ajili ya kujitangaza na kupata umaarufu. Hizi ni kazi. Mimi ni mbali na ushabiki ni mchambuzi, lakini huwa nasoma na bado niko katika kupitia ile mifumo. Naingia darasani nalipa zaidi ya milioni kuingia kwamba niangalie mifumo inaendaje. Ni kama ngazi ya ukocha, japo sikutaka kusomea ukocha, lakini nataka nisomee ile sayansi ya mpira. Mpira una vitu gani? Kwa hiyo unikuti mimi nikaingilia katika kazi ya benchi la ufundi. Mwalimu kama Robertinho kafanya vizuri na Vipers. Ni Mbrazili, umeona, bado anaendelea kusoma, kakaa darasani, ana CV kubwa sana. Mwalimu kama Gamondi ni mwalimu mkubwa sana, lakini bahati mbaya ni kwamba kwa Robertinho amekuja katika nchi ambayo mpira wake ni siasa. Mshabiki hajui maana mpira, kana anakuambia timu inacheza vibaya. Wewe unataka timu ifanye nini? Timu ikipata matokeo it's okay, kwa sababu ligi kwanza ni marathon. Lakini jana Simba walikuwa wanahitaji kuifuzu, hawahitaji mpira mzuri. Lakini miaka ya nyuma Simba walikuwa wanapiga mpira mzuri, lakini hawaendi popote, kiishia sana robo na wanafukuza makocha. Kwa hiyo viongozi wawe makini. Kipindi kama hiki ndio kipindi ambacho unaweza kumpoteza kocha wako ambaye ana malengo mazuri, ukamleta kocha mwingine mkaanza nyuma, yani mnakuwa mnapiga mark time. Kipindi kama wakina mwalimu kama Gamondi, kuna yule mwalimu ambaye jina la utani tunamuita Kishingo 7 sio. Umeona ameenda Wydad, amefanya vizuri, amepewa platform, lakini alikuwepo Simba tu, timu inachezaje? Timu sio inashambulia hivi, si timu ina nini? Kwa hiyo kama viongozi mnasema, bwana sasa pressure imekuwa kubwa, hebu tumfukuze huyu kwa niaba ya sisi kulinda vibarua vyetu. Kumbe mnajitoa katika alamani. Kwa hiyo mashabiki wengi wa Simba, hii miemko tuiache. Sisi tutambiane kwenye matokeo. Timu haifanyi vizuri, mimi niwaambie, narudia tena, mimi ni mshabiki wa Chelsea. 2012 tumeenda kucheza na Barcelona, ball position 90-10. Ila Barcelona dakika za mwisho yeye ndo alilia na yuko nyumbani. Chelsea anaenda kuchukua ubingwa, ameenda kucheza na Bayern, Bayern ametawala sana mpira, Bayern nani hapa? Nyumbani kwake ametawala sana mpira. Chelsea anaenda kuwa bingwa. Kwa hiyo namna ambavyo mipira ilivyo, tuachie wataalamu, walimu wanajua nini ambacho nakifanya. Mimi nikutajia, hamna kocha ambaye mwenye mafanikio kama Jose Mourinho. Na mbinu zake unazijua. Anapaki basi akimuingiza labda Mikel Obi ndo shughuli kuishi naye. Akipata goli moja kafanya vizuri na Porto, kaenda kufanya vizuri na Chelsea, lakini akatoka hapa akaenda kufanya vizuri na akati yuko nafikiri Italy kule alienda pia kufanya vizuri kipindi cha kina Zlatan kule. Kwa hiyo mimi na Inter Milan kipindi hicho na Inter Milan alifanya vizuri. Kwa hiyo mimi nitumie tu fursa hii kuambia mashabiki wa Simba na mashabiki hata wa Yanga, tuache miemko. Sisi tuojiwe kuhusu tu timu imefanyaje, matokeo yamekuaje, una maoni. Sisi ni watu wa maoni, sio wa kumpangia kocha. Au kama chama ingie kwenye mfumo, wewe kocha ndio ingie kwenye mfumo wao. Ni kuingilia professional za watu.